Chebe, jana nyewe mmeshinda 5, leo mtani ameshinda 6. Ni kama mnapasha pasha viporo ama ni kwa sababu kila mmoja anataka kuonyesha ubabe wake?
Utofauti uliopo ni mmoja. Sisi tumecheza na mtu anayejielewa, ila kuna mwingine amecheza na watoto wa darasa la 7. Umenielewa? Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye amecheza na watoto ambao wako darasa la 7, na kuna wengine nilikuwa nikiangalia pale, sidhani hata darasa 7 kama amefika, nadhani la 6. Na wengine nadhani wana stress za kufanya mtihani. Si mwezi wa ngapi? Wa 9 wa 10 wanafanya mtihani wa darasa 7. Wa kuaga kwamba primary kujiandaa na kwenda sekondari.
Sekondari.
Either wakafaulu au si wasifaulu. Sasa na swala la mpira wapi na wapi? Na ndio maana wameweza kuwapiga tu wanavyoweza. Lakini kibaya ambacho kimenisikitisha zaidi kwamba yani mtu amekuja, yani kacheza na mtu wa darasa 7, afu ameshindwa hata kusema kwamba hapa tunaweza tukapiga hata goli 12 na kuambia kwamba nyinyi muendelee kukazana na masomo, muachane na mpira, lakini wameshindwa kutoa somo hilo. Afu anatoka anajidai kwamba umeona tulichokifanya, amefanya nini? Amefanya nini?
Si mambo ya Joshua Mutale.
Kuku kasha meza mahindi ya sumu.
Mutale kwanza umemwona?
Ngoja. Kuku kasha meza mahindi ya nini?
Ya sumu.
Yenye sumu. Unaanza kusema kwamba nimeua kuku. Una akili? Una akili? Yule mtoto kwanza na mambo mengi. Umenielewa? Anawaza mitihani yake ya darasa 7 atafanya vizuri au atafanya vibaya.
Ndiyo.
Kama atafaulu anajipangaje kwenda na sekondari? Alafu mtu anasema nimechezana. Onyo tu, mimi nachoweza kusema Arusha wawe serious. Wasirudie tena kutuletea watoto wa darasa 7. Watoto wananuka maziwa, anakuja kucheza huko waseme wako kwenye mashindano. Tunaibishana bwana. Jipangeni kwa wakati mwingine tunapokuambia tunacheza na timu kutoka Arusha, basi iwe presented kweli. Sio inakuja kufanya vitu vya kitoto kitoto namna hii.
Sidhani umemuona Joshua Mutale Budo.
Mimi naweza kusemaje? Simba na Yanga zote zimecheza na vibonde. Hii ni timu ni vibonde. Siwezi kusema Simba sio nini na Yanga. Yanga amecheza na kibonde, Simba na kibonde. Tusubiriane tarehe 1 na tarehe 2 tuangalie nani bora pale. Simba anacheza na Tabora, mimi nacheza na Kagera. Kwa hiyo wote ni vibonde, hata wangefungwa 10 poa tu.
Wote.
Sasa kama wewe una miaka 10 na una miaka 20 sasa hivi upigane na mtoto miaka 3, sio kanyaga kanyaga tu. Simu ya touch na simu ya batani nani mkubwa? Wote wamecheza na simu ya batani, wote simu kubwa. Kwa hiyo kifupi Simba kacheza goli 6 ni kawaida. Na Yanga jana ni vibonde. Tunasubiriana kwenye ligi. Simba anafungwa tarehe 2 ndo anakuja kupoteza point na simama kileleni mimi.
Uchabo, umewasikia mnyama huko? Wameomba uraia wachezaji 9.
Ndio maana tunasema kuna kila siku. Umeona watoto wa Arusha? Umeona watoto wa Arusha? Wako academy. Umenielewa? Wale wanachukua vipaji kutoka shule ya msingi ambao walikuwa wanapambana huko Miseta, sijui ni Umisete?
Misieta ndio.
Umiseta kule shule ya msingi kule.
Shule za msingi.
Umenielewa? Sasa hao watoto wako Miseta wanapambana ili baadaye waweze kupata role model wao na mwisho wa siku aje kusaidia nini?
Taifa.
Taifa. Lakini mwisho wa siku mtu analazimisha, kwa mfano Budo.
Joshua Mutale.
Utajua mwenyewe Budo leo hii unataka kwamba apate kibali cha kuwa raia wa Tanzania ili awaje kuwa msaada kwenye timu ya taifa. Nani kasema ndugu yangu? Siku yenyewe ya leo, hebu angalia. Unajua sometimes wanasemaga mimi ninavyochukua nacheka na dharau. Sina dharau kwa sababu mimi nafikiri ni kitu kimoja ambacho wamekosa pale. Ushauri. Umeelewa? Na pia ni watu ambao wanakurupuka. Unajua unapokuwa afisa habari unakusanya vitu vingi vingi kutoka kwa watu tofauti. Hata maoni kwamba bwana tukifanya hivi na hivi inakuwaje, faida gani, hasara gani inatokea. Lakini mwisho wa siku unasimama, unapayuka, unapiga kelele, just nothing. Waache kama Singida Black Stars wamefanya hicho kitu, waache wafanye, ila sisi tulitakiwa labda tuwashauri kwamba next time tusifanye hivi vitu. Umenielewa? Tunachotaka kukifanya kwamba watoto waliopo huku chini wakue na kuhakikisha tuna wafanya wanakuwa msaada kwenye national team. Sio vitu vya kuanza kulumbana lumbana. Leo Singida Black Stars ni timu ndogo mwisho wa siku, lakini tunataka kushindana kuonekana kwamba tunavutana eti kwenye hoja. Sioni kama kuna sababu.
Sawa.
Yes.
Shukrani.
Tuambie wanacheza na Kilimanjaro Wonders.
Kwa hujuma hii.
Nahisi kuna hujuma hapa. Ile timu ya mpira wa miguu hata kama ingekuwa dhaifu kiasi gani, haiwezi ikabehave kwenye kipindi cha kwanza walipokuwa na behave. Tena ni ubutu tu wa timu kama Simba. Kutana na timu kama Kagera Sugar, kipindi cha kwanza washashinda magoli 5.
Kipindi cha pili ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo uniambia Simba ingekuwa bora leo ingekuwa na magoli mengi zaidi ya haya yaliyopatikana.
Wako butubutu. Kwa mfano yule Budo Mutale alikuwa anacheza nini?
Kafunga leo katupia.
Sasa kufunga ni moja. Kufunga anafunga ni Ibrahim Bacca. Ila unafunga vipi? Amefunga leo huko goli, lakini kuna watu wamefurahishwa na mchezaji mwingine kuliko yeye aliyokuwa amefunga. Sasa anacheza na Kilimanjaro Wonders kwa performance ya namna ile. Akija kucheza na Young Africans itakuwaje? Maana wale ni watoto. Sababu kuna muda nilikuwa naona wanavopasha pale muda wa mapumziko. Nilikuwa najiuliza hivi hawa kweli hata wamefikisha miaka 16, 17. Yaani ni wadogo.
Wanasema wamecheza na watoto.
Na bado pia wamecheza chini ya kiwango. Mavambo ndio kucheza mechi hizi.
Hii sio Simba ile bwana iliyoingia ile fuzu robo finali. Unaona leo wachezaji wengi
Mavambo ndio kucheza mechi hizi na anatoa maboko. Sababu ameingia kipindi cha pili lakini tena dakika chache amepoteza karibu mipira mitatu minne. Sasa mechi kama hawa watoto kweli unapoteza mipira kwenye mechi za ushindani itakuja itakuwaje? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni Futui bora kuliko Futui ya jana. Jana walikuwa wanasema tumecheza na kikundi cha ubuyu. Hichi cha leo ni kikundi cha korosho ambacho tena zile korosho ambazo zimeoza. Unajua kuna kubangua tu korosho ambazo zimetoka tayari shambani na kuna kubangua korosho ambazo ulikuwa umeziweka kwenye ghala muda mrefu. Hichi ni kikundi cha hata Futui inakuwa wana ubora. Timu ya Futui ikija kucheza hapa hizi kacheza hivi. Hichi ni kikundi cha watoto wadogo ambao hawajui nini wanatafuta uwanjani.
Sawa, hivyo tupe neno lako sasa moja. Nyinyi mnasema kombe hili mnalitaka, na wao namna ambavyo unaona kasi yao wameanza nayo hii, ampate mashaka kidogo nyinyi.
Yaani kwenye haya mashindano, kwenye hizi mechi kama ambayo tumecheza jana, Yanga tumecheza mechi 30 kwenye kombe la FA bila kupoteza mchezo. Sasa sijui unanielewa ninapokuambia mechi 30 bila kupoteza mchezo. Yaani kwenye hizo mechi 30 hawa wenyewe Simba wako zaidi ya mara tatu, wale Azam wako zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo elewa ninapokuambia haya mashindano Yanga amecheza mechi 30 hajafungwa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo hilo neno lako ambalo nataka nikwambie, mimi sikwambii, tutafanya kwa vitendo. Hawa wenyewe tukikutana nao wanajua shughuli yetu. Hili kombe nadhani tunalitaka vibaya. Kwanza unaliona kwanza shape ya lile kombe linavutia kwanza. Yaani ile shape la lile kombe ukilipoteza likaenda upande mwingine itakuwa ni kitu cha ovyo sana. Tuna nia kuitetea ile taji. Unfortunately kwa mechi ilivyokuwa inaendelea nilijua labda hii mechi inaweza ikawasaidia kutafuta mfungaji bora wa haya mashindano. Hizi ndo mechi ambazo ukimpa mtu kama Pacome Zouzoua, jana hajacheza tu, lakini hizi mechi ukimpa tu acheze, au Clement Mzize, hizi ndo mechi ambazo ana target kuchukua kiatu cha FA. Msimu juzi amefanya hivyo, akapitwa goli moja na Andrew Simchimba. Msimu jana akaweza kufanya hivyo akaondoka top score. Kwa hiyo elewa, haya ni mashindano ambayo Young Africans kwanza tunaanza na target ya mchezaji mmoja mmoja. Mechi tayari kipindi cha kwanza unaongoza goli 5. Unamchagua sasa mchezaji wako mmoja nani anaenda kumaliza na magoli mengi kwenye haya mashindano. Kitu ambacho kocha wao Fadlu ameshindwa kukifanya hivyo. Mimi nadhani ndio kwanza wanasemaga mapema, yani hauwezi ukachambua haya mashindano kwenye hizi hatua. At least nusu ambapo wamekuwa wakikwama. Hata msimu jana Simba ameanza kwa kuwafunga wale wapinzani sijui goli 7, akaja 5, akaja 4, akaja 1, akaja akafungwa na Azam. Kwa hiyo hizi ni mbio tu za hapa mwanzoni. Tusubiri kwanza mechi ziendelee kuchezwa, angalau tufike kwenye robo finali, nusu finali, nitakwambia kama tunaweza kutetea au hatuwezi kutetea. Ila mpaka sasa hizi kombe tunalo, medali za hili kombe tunayo, na hakuna kutupokonya kwa mwenendo wa hivi. Kama unacheza na timu ambayo tunaamini ni dhaifu bin hali, kipindi cha pili unapata magoli mawili, hii bado sio alamu nzuri kuweza kulichukua kombe la Young Africans.
Vibaya mno kama Wadigo kaka. Na nongo yetu yaishi.
Karaboue mmemwacha bana.
Karaboue shamwa. Sasa yule tunampeleka hapo Singida. Simple and clear. Kubadilisha uraia sasa hivi ni rahisi sana.
Naona Simba mmefurahi.
Vibaya mno kaka, tumefurahi sana. Na tunaomba uongozi wetu washike hapo hapo. Yaani kama ni sindano ilikuwa ni dozi kwa kutwa mara moja, waongeze dozi hiyo kwa kutwa mara mbili. Kama dozi ya UTI.
Wanasema ukiona watu wanagombania kubadilishia wachezaji uraia hawana uhakika na wachezaji wao.
Sawa.
Kwa hiyo
hatutoki kwenye msimamo wetu. Msimamo wetu ni ule ule. Wachezaji 9 tumewaombea uraia, kuna shida gani? Kama wao wameomba kwa kigezo cha kutetea nchi, shida iko wapi? Hata sisi tunataka tupiganie nchi. Tumeanza kulipigania ile taifa muda mrefu. Kumbe ni rahisi. Yaani kupata uraia ni rahisi kuliko kupata namba ya NIDA kwenye nchi hii. Sasa shida iko wapi? Umeingia leo, kesho, kesho kutwa wewe ni Mtanzania halali. Sasa shida iko wapi? Na hicho ndio achana na habari za matokeo ya leo. Hiyo hicho ni kitu cha ni warm up zimefanyika basi.
Mazoezi.
Exact. Uko sawa. Kitu tunachofurahia sisi ni wachezaji wetu 9 kuombewa uraia. Wewe vuta tu picha ule Ateba ni Msambaa wa Lushoto huko. Ukimchezea alafu anakupiga zongo.
Au unasemaje ndugu yangu?
Lakini kitu tumeona
Mtale anakuwa mdigo ndugu yangu, partner tunaongea lugha moja.
wafupi.
Sasa wewe unatakaje unafikiri? Yaani hilo ndio swala ambalo tunajisikia raha.
Lakini kile tumeona Yanga hawajafanya hivyo.
Wanasema mnataka kukwepa kodi.
Ulizeni kwa kupokezana.
Yanga hawajafanya hivyo.
Unanichanganya.
Yanga hawajaomba uraia wa wachezaji wao.
Sasa wao wamepita mlango wa uani. Sio hawajaomba, sio Yanga alafu ni Mwakakundi. Wale Mwakakundi sio kama hawajaomba. Haya, wanamuombea nani uraia atetee taifa?
Aziz Ki, Pacome,
Mtu ajipiga ngwala mwenyewe. Haya, uraia wa nini?
Yao Kwasi, Duke Abuye.
Huyo. Astaghfirullah alazim. Dube. Mungu wangu.
Jeshi.
Kafunga jana.
Yule aliombewa kifurushi cha masaa yule. Masaa yameisha ndi kufunga kumekata.
Jana kafungua.
Na akafurahi.
Na kashangilia sana.
Mtihani huo. Kashangilia sana. Ndio tabia za timu ndogo lakini.
Umeona jana Israel Mwenda?
Kafanyaje?
Ka assist mbili ke.
Baada ya kutoka kuombea.
Baada ya kutoka Singida muda mrefu.
Wataombewa sana. Hatukatai maombi, ila tunahakikisha wataombewa sana. Na uzuri maombezi yanakuwaga ni ya vifurushi. Kama hujatoa fungu la 10, maombezi yanakata hapo hapo. Ulizani maswali.
Wanasema kimwili hawapo kwenye mashindano ya CAF, ila kiroho wapo kwenye mashindano ya CAF.
Kiroho kivipi yani?
So
Tetea ujue.